Sikufanya maamuzi. Leo niko tayari kufanya maamuzi. Inua mkono wako juu. Yaani unasema leo nataka kufanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yao. Unasema nimeteseka. Unasema nimeumia. Inua tu mkono wako, asante kwa mikono hiyo. Usione aibu. Usione aibu. Mwanadamu hataweza kusaidia, lakini Yesu peke yake atakusaidia. Mungu yuko hapa kusaidie. Neema ya Kristo iko hapa ikusaidie. Na leo nataka niombe na watu. Leo acha upate neema ya upendeleo. Mama sogea. Mama. Nisikie, niangalie mimi. Sogea. Msaidie mama. Nisikilize mimi, sogea. Neema ya Kristo ipo. Bwana yuko na majibu juu yako. Na yeye anakwenda kutenda jambo la kihistoria kwenye maisha yako. Haujawahi shuhudia, utashuhudia leo. Leo tunakomesha vilio, tunakomesha mateso. Kila roho iliyosimama kufanya vita. Uko hapa mwanaume, unasema mchungaji, leo nataka nimpe Yesu maisha yangu. Unayesema leo nataka nikabidhi maisha yangu kwa Yesu, maana nimeenda peke yangu. Nisikilize mwanadamu, Yesu atakusaidia. Wanadamu hawana msaada. Wewe ni shahidi, kuna watu walikusaidia mtaji, lakini leo wamekusema. Kuna watu uliwaambia mambo yako, leo habari zako zimesikika mtaani. Kuna watu uliwaambia mambo yako, habari zimesikia Itunundu zima, lakini Yesu hajawahi kusema mambo ya mtu. Chukua nafasi yako Mtanzania, mkubali Yesu jioni ya leo, maana yeye ni moto lao, maana yeye hajawahi kushindwa, maana yeye atabadili historia ya maisha yako. Na wakati huu ninasikia uwepo wa Mungu, na wakati huu ninaisikia nguvu ikiwa inashuka. Acha nimwambie Yesu, acha nimwambie mwenye kazi yake, maana yeye ndiye aliyenituma nije Pawaga, maana yeye ndiye aliyenituma nije mahali hapa. Sikuja kwa mkono wa mwanadamu, bali nilikuja kwa uwezo wa Bwana. Nami nataka nimwambie mwenye kazi ya kwamba nimeimaliza ile kazi aliniambia. Nataka nimwambie Bwana ya kwamba kila alinituma nimemaliza, ya kwamba anga hili hakutainuka wachawi, ya kwamba anga hili hakutainuka uovu ukasitirika. Kila uovu utakaoinuka Bwana atauweka peupe. Nisikilize mtu wa Pawaga, nimekueleza siku hizi zote. Mwenye sikio umesikia, mwenye kunyenyekea umepona, mwenye jeuri utakwenda kutana na Bwana wa Nazareti. Haya, ufalme wa giza, roho iliyotesa familia hii, hebu nisaidie, msaidie mama. Wanawake wako wapi? Weka mkono kwenye tumbo la mama kwa jina la Yesu. Weka mkono, muombe huyu mama. Kwa jina la Yesu naamuru ufalme wa giza, mtoe alivyoshikilia mtu, msaidieni ili awe huru. Wape wakushikie, wewe unatakiwa uwe huru. Ni saa ya Mungu kuhudumia watu sasa. Leo tumsaidie huyu mama peke yake. Mama, umeokoka? Kwa jina la Yesu, pepo toka, moyo uliotanuka,
Wakati mwingine nilimwomba Mungu, nilijua nijui, nilijua nifahamu, nilijua nijui. Wakati mwingine nilimwomba Mungu, nilijua nijui, nilijua nifahamu, nilijua nijui. Kumbe Bwana ananijua, kumbe Bwana ananifahamu, kumbe Bwana ananijua, kumbe Bwana ananifahamu, kumbe Bwana ananijua, kumbe Bwana ananifahamu, kumbe Bwana ananijua, kumbe Bwana ananifahamu. Yuko karibu nami kuliko nguo nilizovaa, yuko karibu nami kupita wazazi wangu, yuko karibu nami kuliko nguo nilizovaa, yuko karibu nami kupita marafiki. Huyu Bwana ananijua, kweli Bwana ananijua, oh, nanipenda kweli Bwana ananijua, kweli Bwana ananijua, oh, nanipenda. Sikiliza kisa kimoja kilichonikuta rafiki yangu wakati wa magumu yangu, moyo wangu ulinama, sikujua leo yangu, sikujua kesho yangu, moyo wangu ulinama, manyanyaso yalizidi, nazo shida zilizidi, sikujua leo yangu wala kesho yangu. Ndugu yangu, ndugu yangu, moyo wangu ulifadhaika, ulikata tamaa. Niliona Mungu hanipendi, niliona nitaji, kumbe Bwana ananipenda, kumbe Bwana ananijua, yuko karibu nami kupita wazazi wangu. Wazazi wangu hata wangaliniacha, yeye Bwana yuko upande wangu. Kumbe Bwana ananijali, kumbe Bwana ananipenda, yuko karibu nami kupita marafiki zangu. Natoa ushauri kwako ndugu yangu unayepitia shida na mambo mengi, usife moyo, usirudi nyuma, na kutia moyo rafiki unayepitia shida na mambo mengi, ya kwamba Bwana yupo upande wako. Siangalie nyuma, songa mbele, Mungu yupo, Mungu yupo, nguvu zake zipo kukuwezesha. Aliniwezesha, atakuwezesha. Songa mbele, usirudi